Simama kwa neno lako, nakubaliana Baba.
Mapepo na majini, nimefuta utawala wenu na utawala ulioko juu yao, utawala ulioko juu yao ulioshikilia fahamu zao.
Funguka. Funguka. Kila roho ya mateso iachie maisha yake. Kila roho ya mateso iachie maisha yake. Chia maisha yake. Chia maisha yake. Chia maisha yake. Chia maisha Rabosh.
Yes. In the name of Jesus.
Ribosh. Sakarababa.
Yaani ushirikina sio kitu kigeni sana. Nimeujua kabla sijamjua Yesu, na hata baada ya kuingia kwa Yesu Mungu akaendelea kunionyesha namna ambavyo wanafanya kazi. Na nikamwambia Mungu asante. Ndio maana miongoni mwa watu ambao ninawahesabu kuwa miongoni mwa kundi la watu wapumbavu kuliko wote ni wachawi. Pumbavu kabisa, na kama takataka, kwa sababu hawana chochote wanachoweza kufanya. Kwangu mimi hamna chochote wanachoweza kufanya. Nazijua kazi zao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakuna wanaloweza kulifanya likawa jipya. Hakuna. Pamoja na kwamba serikali yetu inawatambua waganga wa jadi na imekubali kabisa kuwawekea na chama wanasajiliwa. Sitaki kusema Mungu awabariki, ila wabaki hivyo jinsi walivyo. Ila nachosema, hakuna mganga ambaye sio mchawi. Mganga yeyote unayemjua kienyeji, hakuna ambaye sio mchawi. Labda hawa matapeli tapeli hao ambao hata anachokizungumza akijui, ni njaa tu inamsumbua na tumbo. Lakini mganga wa kweli ukute ni mganga ambao uganga wake ameutoa kwenye mizimu, au ana uganga wa kisoma, maana kuna uganga wa namna hiyo, awe na uganga wa majini ambao ndo uganga nafikiri wa level ya juu kabisa unaogopeka. Wote hao hawana tofauti na wachawi, ni idara tu. Ni kama unavyosema jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la wananchi, jeshi la kujenga taifa, lakini mwisho wa siku ni jeshi. Jeshi la akiba, lakini ni jeshi. Amen. Haleluya. Nataka niseme na wewe jioni ya leo kwa muda mfupi sana kile ambacho Yesu amekusudia kukifanya kwenye maisha yako. Atakayekwambia uchawi haupo, ushirikina haupo, ni muongo. Upo, isipokuwa haujapewa kibali cha kufanya kazi kwa kila mtu. Kuna mahali unagoma. Kwa mfano kwangu uchawi haiwezekani. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Hakiwezekani kabisa. Hata mchawi kufika mahali nimelala mimi ni mpaka apate ruhusa. Sio kwa sababu naomba kabla sijalala, no. Hata nisipoomba hafiki. Kugusa chombo nilichopanda mimi, hata angekuwa yeye ametoka kushikana mkono na huyo mkuu kabisa shetani mwenye, haiwezekani. Haiwezekani. Na nasema hivi kwa sababu wameshajaribu mara nyingi kabisa, lakini imeshindikana. Na naposema hivi wanajua kabisa, wanajua. Haleluya. Sasa unisikilize, uchawi upo, ushirikina upo, na mwingine ulifanyika katika maisha yako pasipo ridhaa yako. Ndio maana umebaki na maisha ulionayo mpaka leo. Lakini jioni ya leo ninayo habari njema. Nimekuja na mtaalamu ambaye Biblia inaniambia pasipo yeye hakuna ambacho kilifanyika. Maana yake yeye anakujua tangu unafanyika, maana wewe ndiye uliyefanywa kwa sura na mfano wake. Hata kama wameweka password, atakuflash. Ana flash. Akiflash sio tu anaondoa password walizoweka zikafunga. Vifungo vilivyowekwa katika maisha yako vinakwisha, na kila pando baya waliloliweka katika maisha yako litafutwa. Hivi vifaa kama simu, kukiflash, yani kuflash simu ni zaidi ya kufanya factory reset. Factory reset, kwanza huwezi kufanya factory reset kama huna password. Lakini tukiflash simu yako, yani hiyo pamoja na password inakuwa ya kwangu, maana naanza kutumia tu inarudi upya. Haleluya. Jioni ya leo yuko mtu ambaye Bwana amekusudia kuyaflash maisha yake. Haijalishi walifunga nini.
Hey, hey, na, na, na.